Asante sana.
Mkutano wa Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hapo jana umesifiwa kama hatua ya kihistoria katika juhudi za kuleta umoja wa kitaifa. Wazee wa jamii ya Agikuyu wakizungumza na wanahabari wameeleza kuwa hatua hiyo imechelewa, kwani maridhiano kama hayo yalipaswa kuanza mara tu baada ya Ruto kuapishwa kama rais.
Ni kitu ya maana sana. Unaweza kuwa umelemewa na pahali, na hii kitu ingefanyika kutoka mwanzo, sababu ilituchangaza Uhuru wakati alikuwa anapeana uongozi, alipeana kwa amani, lakini kuna kitu ya maajabu ilitokea sana hiyo siku tu. Alianza kupigwa siku hiyo hiyo badala ya kuulizwa mawaidha. Tuseme hata jana ni vizuri sana walianza kwanza kuona makosa yao.
Hata hivyo, wazee hao pia wameikosoa serikali ya Rais Ruto wakidai kuwa imekuwa ikiwatenganisha Wakenya kwa misingi ya kisiasa na kutaka serikali hiyo kuonyesha uongozi wa pamoja kwa kuwajumuisha Wakenya wote bila ubaguzi.
This council is deeply concerned at the continued profiling of the Agikuyu and threats of ethnic violence, which is being carried by persons who appear by their audacity as if they are enjoying protection from the state, because if they weren't, they would have been prosecuted. The Lamu incident is a case in point.
Mkutano wa Rais Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pia umeibua hisia mseto kutoka kwa wakazi wa Mlima Kenya, wengine wakiuita mwanzo wa mshikamano, huku baadhi wakitilia shaka yanayotarajiwa siku za usoni.
Kama kutakuwa na siasa ni kuongelea mambo ya Rigathi Gachagua in a way that I don't know vile atakuwa akiandoliwa Mount Kenya ama anajaribu ku create faction nyingine, but generally uhusiano yao sione kama kuna interest ya Wakenya ndani yake. Hiyo ni siasa na urafiki ya watu wawili.
Mi naona Uhuru hana influence sasa. Kwa sasa Uhuru afadhali angekaa nyumbani. So inakaa sasa amewasaliti wenzake wa milima.
Clearly, Uhuru Kenyatta gave us the right direction in which we are going to support the government in place.
Na kwa sababu ya wananchi wetu wote. So sisi tunaona kwenda pale Ichaweri, kwenda kutafuta ushauri ni jambo mzuri, inaonyesha kunyenyekea, na pia tunaona kuna mwamko mpya.
Hatua ya viongozi hao wawili kukutana inatajwa kama ishara muhimu na matumaini kwa taifa na eneo la Mlima Kenya ambalo limekumbwa na mgawanyiko wa kisiasa. Rais William Ruto amesema kuwa nia yake ni kuliunganisha taifa, akiwataka viongozi kuungana na kufanya siasa za kuliunganisha taifa na sio kutenganisha wananchi.
It is indeed our place as a country to work together to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders so that we can fashion a country that all of us believe in, a country that we can all have a stake in and participate in realizing our full potential as a country.
Brian Amwai, K24.